Na mtazamaji, hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Millicent Randa. Karibu. Na tuanze na kwamba maafisa watatu wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kikuyu kwenye kaunti ya Kiambu wametambuliwa kuwa washukiwa wakuu katika mauaji ya kinyama ya Daktari Victoria Mutiso aliyeuliwa kwa kupigwa risasi wiki moja iliyopita. Constable wa polisi Elijah Kibelion Kimoi wa kituo cha polisi cha Karinde chini ya kituo cha Kikuyu alitajwa na mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin kwa afisa anayedaiwa kumpiga risasi na kumuua Daktari Mutiso papo hapo. Na kama mwandishi wetu Lennox Sengre anavyoripoti, maafisa wengine wawili wa polisi kutoka kituo cha Kikuyu wameingia mafichoni baada ya kupanga na kuhusika katika mauaji ya Mutiso.
Mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin hii leo alijitokeza na orodha ya maafisa wa polisi wanaodaiwa kuhusika katika mauaji ya Mutiso. Kauli ya Amin inaonekana kuthibitisha madai yaliyowahi kutolewa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwamba maafisa waliohusika na mauaji ya Daktari Mutiso walikuwa wanafanya kazi katika kituo cha polisi cha Kikuyu.
Through analysis of evidence, thorough analysis of evidence has further established the identity of the officer who pulled the trigger. One PC Elijah Kibelion Kimoi, attached to Karinde Police Post under Kikuyu Police Station. He has equally been arrested, and again, we were able to forensically place him to the scene of the fatal shooting. He is the individual identified as having fatally shot Dr. Mutiso. The involvement of these rogue police officers represents a grave betrayal of the uniform and the public trust, and the Directorate of Criminal Investigations will pursue them with the full force of the law.
Katika kauli iliyoibua maswali mazito, Amin alisema inspekta wa polisi Kenneth Kipkemboi Sang, afisa anayesimamia kituo cha polisi cha Nderi chini ya kituo cha polisi cha Kikuyu, inadaiwa kuwa kiungo kati ya wafadhili na timu ya utekelezaji iliyohusika katika mauaji ya Daktari Mutiso.
The evidence led our investigators to serving Kenya Police Service officers who apparently and unfortunately played very critical roles in the conspiracy.
Mshukiwa mwingine Daniel Mwangi Njoroge, ambaye kwa sasa yuko mkononi mwa polisi, ametambuliwa kuwa mmoja wa wapangaji wakuu wa mauaji hayo. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa DCI, Njoroge ndiye aliyekuwa akiendesha gari la Land Cruiser Prado lenye nambari la usajili KDH 600A linalodaiwa kutumika kuzuia gari la Uber ambalo Daktari Mutiso alikuwa akitumia kabla ya kupigwa risasi.
They tampered to make it read 600K.
Polisi wanasema magari mawili ya Toyota Prado yalitumika kuzuia barabara na kuwasafirisha wanachama wa timu iliyodaiwa kutekeleza mauaji hayo. Mshukiwa mwingine Kelvin Ngugi Kinuthia ametambuliwa kuwa mwendeshaji pikipiki anayedaiwa kumpeleka konstebu wa polisi Elijah Kibelion Kimoi hadi eneo la tukio. Kimoi anadaiwa kufikishwa eneo hilo kwa pikipiki lenye nambari la usajili KMJZ 780D ambapo Daktari Mutiso alipigwa risasi na kuuawa.
And upon inspection of the armory steel box, a mini Jericho pistol, together with a magazine loaded with 12 rounds of 9mm ammunition, was recovered among other station firearms.
Kiini cha mauaji ya Daktari Mutiso kinahusishwa na mgogoro wa ardhi inayomhusisha Rose Mbithe Mulwa, aliyekuwa mke wa zamani wa Profesa David Ndetei. Wapelelezi wanadai kuwa Daktari Mutiso alikuwa ameweka notisi katika kipande cha ardhi kilichoko eneo la Mlolongo.
Inadaiwa kuwa afisa huyo wa polisi anayehusishwa na mauaji ya wakili mkuu Bobu Chalo mwaka wa 2025 ndiye pia anayetuhumiwa kumfyatua risasi na kumuua Daktari Victoria Mutiso. Mauaji ya Daktari Mutiso kwa sasa imechukua mkondo mpya, huku polisi ambao wametwikwa jukumu ya kuwalinda Wakenya ndio ambao wanawaua. Lennox Sengre, Runinga ya KTN.
Naam, huku hayo